Maanga saba, maanga manne yanayozuia maombi ya watu na maanga matatu yanayozuia maombi ya watu. Nisikilize, Biblia inaposema kwamba Yohana akaona malaika waliokuwa wakichukua maombi ya watakatifu, na walipofika kule mbinguni wanapeleka kwenye madhabahu, wanachanganya pamoja na sadaka. Biblia inasema hivyo, wanachota, wanaweka, wanachota mkawa kwenye chetewa kwenye madhabahu, na kisha wanatupa duniani hizo chetezo. Kunatokea ngurumo na radi, na kisha watu wanapokea majibu yao. Nisikilize, kwa nini inatokea ngurumo na radi unapotakiwa kupokea majibu yako? Ni lazima kuna vitu ambavyo lazima vitoke, na ndipo utapokea kitu fulani. Unajua watu wengi hawaelewi, na ndio maana nilisema siku ya kwanza kwamba kuna watu wengi tunang'ang'ana kuomba, lakini sikiliza, adui haogopi maombi ya mtu asiye na maarifa.